Mtazamaji, nakukaribisha kwenye Kwani Lazima ya Timamu TV. Leo hii mada kuu mezani tunazungumzia msichana ambaye amepata ujauzito, kwani lazima kuendelea na shule baada ya kujifungua. Watanzania wako hapa maeneo fulani hivi ya Mbezi jijini Dar es Salaam, huwa utapata kusema kama ni lazima msichana aliyejifungua kuendelea na masomo au hakuna lazima. Nikuletea mchongo mzima, si mwingine ni Pablo Mlatini. Nataka nikukumbusha kitu cha msingi, kutumia usafiri wa haraka na wa usalama vile vile. Uber ni usafiri wa hivyo. Kama hauna app yao, nenda Play Store, download app ya Uber. Then baada ya hapo moja kwa moja naenda kwenye menu. Menu pale unaenda sehemu moja hivi wameandika payment. Kwenye payment pale una click, mtazamaji wangu, unaenda kwenye promo code. Kwenye promo code pale una add neno Timamu. Kwa safari yako ya kwanza unasafiri kwa gharama shilingi 6,200. Timamu TV ndo anakuwa anasimamia huo mchongo mzima 6,200. Kwani lazima msichana akishapata ujauzito kurudi tena shuleni?
Ya, kuna ulazima.
Kwa nini?
Kwa mfano yule pale kapata ujauzito pasipo kutegemea. Kwa hiyo inabidi arudi shule ili kuendeleza elimu yake ili baadaye aje kumsaidia mtoto wake, yani na familia yake kiujumla.
Itakuwa ngumu kwa sababu ameshafika katika hali ya utu uzima. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kumsikiza mwalimu darasani kwa sababu atakuwa anayawaza yale ambayo tayari alisha improve mambo ya huku nje.
Mimi naona lazima upo, kwa sababu huwezi jua we mtoto aliopata mimba akapata mimba kwa mazingira gani. Mwingine akapata mimba kwa mazingira ya kubakwa, mwingine vishawishi. Endapo mtoto watamkataza asende shule, abaki nyumbani, ataendelea kushawishika mambo mengine, akaendelea kufanya mambo mabaya zaidi. Bora mtu akishapata ujauzito ule wamfikirie au wamwangalie ile mimba akapata kutokana na mazingira yapi.
Ulazima upo.
Kwa nini?
Kwa sababu bado maendeleo yake yapo. Akijifungua tu na kumwacha mtoto anaweza akamlelea hata wazazi wake na kuendelea masomo yake.
Lazima arudi aendelee na masomo.
Kwa nini?
Elimu ndio kila kitu. Si unajua mtoto unajua mtoto mwingine kijiji wazazi wanachanga changa kijijini, umeona? Kutokana na elimu ni sasa hivi ukija kuangalia elimu ndio kila kitu, umeona?
Ulezi tu ni kuwa makini na watoto na kuwapa ushauri wa maisha kwamba wasio wanafanya vitu kama hivyo, wana mimba nini. Ikijitokeza kama hivyo, sisi wote tunaona kama wazazi hatuwapi ushauri mzuri.
Yaani ni kwamba mwanafunzi ahitajika kuhusiana na mambo ya kimapenzi kwa sababu yeye bado yuko shuleni. Utakapokuwa unajihusisha masomo na mambo ya kimapenzi inakuwa vitu tofauti.
Kwa mimi naliona sio serikali kusema kwamba mtoto wa kike akijifungua afu haiwezekani kurudi tena shuleni, inakuwa kama akosea, maana elimu haina mwisho ujue, umeona? Na elimu kila kitu, umeona? Na analea mtoto, mtoto akifikia umri fulani anaachwa sister, na mtoto wa kike anaenda anaendelea kitabu nini, baadaye aje kukomboa maisha yake. Unajua elimu ndio kila kitu sasa hivi.
Yaani inabidi tukae na watoto wetu kila siku kuongea nao vizuri ili aendelee na kusoma.
Usisahau kuwa kutembelea www.timamtv.com kwa habari mbalimbali za michezo na burudani na siasa, huko ndo mahala pake.
Sasa ukidownload app ya Uber na kutumia promo code ya Timamu utasafiri bure umbali wa hadi shilingi 6,200.